Wewe ndugu yangu.
Yanga watoe jezi bali wanatoa Yanga watoe jezi bali wanatoa nguo za kutokea.
Yes. Eh?
Ndio huu mfumo.
Kumbe kuna tofauti ya jezi na nguo za
Yaani ndo mnaona yani kokote naingia, naenda kumsalimia baba mkwe sasa hivi.
ndo una yani hiyo ndo kwanza mpya unaivaa muda huo.
Nakwambia hivi naenda kumsalimia baba mkwe sasa hivi atakuwa anakunywa chai. Nitaenda kuzungumza naye vizuri.
Na jezi ya Yanga.
Wewe unaonaje brother? Hebu angalia nilivyowaka. Astaghfirullah lazim.
Na hapo kuna nyingine umeshika mkononi.
Brother, si unaona? Yaani kwamba unyama ni mwingi, natoka jana tuko hapa tunasomba. Sisi mchezo wa kuacha vitu hatuwezi.
Ukienda kulala tu watu washamaliza.
Wamemaliza, alafu unaweza ukaja ukajikuta unalalamika bure. Unajua katika kuna aina ya jezi na wengine wanatoa mifano ya jezi, wale wanatoa mifano ya jezi.
Nani sasa hao?
Ukiwataja jina utatafuta ugomvi hapo.
Watu wametoa mifano ya jezi.
Sasa jezi toka lini kaina sanda? Wewe uliona wapi? Watu tushazoea Puma, Nike, Adidas.
Kama nyinyi ambavyo mmeweka bendera ya taifa hapo.
Sasa bendera ya taifa si nchi yetu. Sasa sanda bendera wapi?
Sanda si mtengenezaji, mzabuni.
Mtengenezaji ndio anaitwa nani? Anaitwa nani?
Sanda
Sanda nani sasa? Sanda tunajua kuzikia. Kuna sanda nyingine.
si jina?
Jina ndo sanda, ni wanazikwa muda wote.
Wewe hauonagi zile Puma, Adidas.
Ushasema Puma, Adidas, sanda ulisha kuiona wewe? Si ndo mwaka huu unaiona?
Sasa kama ameamua kuja hivyo mwaka huu kuna ubaya?
So ameamua, yani wao bado sana kwetu sisi. Bado. Yani sanda, yani wewe ukinunua sanda ukaweka ndani, ina maana wewe umenunua kwa sababu ya familia yako. Kila anayekufa utakuwa upate tabu ya kwenda dukani, unachukua pale mnampima. Nyinyi wenyewe. Sanda ukiweka ndani maana ipo kwa sababu ya mfumo wa kwenu nyie. Kwenye familia yenu akifa Juma, Rajabu, Abdalla, Shabani ndio mnampima mnaenda kuna nini? Sisi tuna sanda sisi.
Sio wanavyosema wao kwamba lengo lao ni kuwazika ambao wanakutana nao mbele.
Wanazikwa wao. Si kama vile wanavyosema ati ubaya ubwela. Kibu kachukua hela, mazoezini haendi na haonekani. Sasa si ndio ubaya ubwela? Wewe unampa mtu hela phone.
Kibu ndo kafanya ubaya wela.
Ndio, ina maana hujui. Wewe hujui hilo swala. Yupo wapi Kibu mpaka sasa hivi? Kachukua hela na kakimbia, hayupo. Sasa wewe ni ubaya ubwela huo. Wewe angalia mifumo statics. Mifumo hii mjomba ujue. Astaghfirullah. Astaghfirullah lazim.
Mifumo statics nimeelewa.
Bado hujasema. Ndio tunataka
Mpaka niseme. Nyeusi sijaiona nyeusi.
babu tumechukua usiku. Hatuachi kitu. Yaani ukinunua jezi yangu ukiacha hii unalia. Unaenda kukopa hela kama unakuja kuchukua tena. ATM zikisumbua utajua unapata wapi unakuja kuchukua.
Niona pia watani wako hapa.
Wako wapi?
Nikaona pia wananunua jezi.
Ile eneo haliruhusiwi.
Walikuwepo hapa na wameshika jezi.
Wamenunua? Si unaona wameshindwa kununua zao, wanunua zetu. Kwamba wanaona utavaje mtu sanda, utazikwa muda wote.
Ndio maana yake hiyo.
Ndio maana ya sanda. Yaani sanda, yani sasa wewe ukijikwaa huwezi kushika kichwa cha mwenzio, utashika cha kwa ya Mungu wangu. Ndio ilivyo sanda.
Na wale wanasema vitenge.
Vitenge viko hapo, na kuna vitenge hapo.
Sisi kwenye hii jezi yenu.
Ya ipi hii? Hii. Kuna kitenge huko?
Si wanasema hii.
Kitenge kiko wapi? Kitenge kiko wapi?
Hii.
Lionel Messi kalia kaka kuhusu jezi. Lionel Messi kalia kuhusu jezi.
La Pulga.
Mwenyewe Argentina kalia. Messi mwenyewe kuhusu jezi ya kijani. Wewe unasema kuna kitenge tena? Unajua mfamaji aishi kutafuta hapa, ndo kama hao. Sisi tunakusanya mizigo, tunakusalimia kina baba mkwe sasa hivi. Huu muda kina baba mkwe.
Sasa kama baba mkwe yeye ndio jezi zake zile za kutoka kwa mzabuni Sanda.
Si atajua yeye. Wewe unaenda tunamsalimia mzee sasa hizi. Akirusha jua unakimbia. Kwa nini tabu?
Akirusha
Wewe unakimbia, sasa utafanyaje? Utashindana na baba mkwe?
ni kama spidi imepungua Jangwani hapa.
Kwa nini? Blaza hapa jana mpaka saa 8 usiku nimekuja kuchukua jezi ya kijani na nyeusi jana usiku. Watu bado yani wanataka kufunga umati uliokuwepo hapa sio mchezo. Sisi wengine hatujalala, tumekesha na tunaendelea kuchukua vitu kama unavyoona. Sasa unadhani kwa hali ya Yanga, mambo wanaofanya Yanga, uongozi ukiangalia wa Yanga, wewe utashindwa kununua jezi? Sio 45,000 za 300,000 tungenunua.
Kilele cha wiki ya mwananchi unakiona kikipendezeshwa na jezi za sheria?
Yani hichi kilele cha mwananchi kila aina ya jezi itakuwa inafaa, lakini huwezi kuvaa jezi zote, utavaa moja. Si unanielewa vizuri? Na katika hii wiki unajua Manara ashasema kuna watu watasafisha uwanja tarehe 3, sisi tarehe 4 shule yenyewe ni tarehe 4. Si umeelewa? Tunaona hata huku mitaani wanasafisha uwanja shule kesho yake.
Kwani umemtaja Bugatti, Haji, Sunday, Manara?
Huyo ndo mwenye maiki zake. Mtasema wote, akisema yeye basi imekwisha.
Yule
Lakini kauli yake bado kama haijafunika ubaya ubwela. Ile ya udugu umala.
Yani unashindwa kuelewa. Watu hawaishi katika mfumo huo unaosema wewe. Ila yule mtu akiwa anasema watoto, unajua hata bunge sometimes wao lasimamishwa. Aongee kwanza yule bwana wamsikiliza afu ndo linaendelea. Babu mtu mbaya yule.
Haji Manara.
Mbaya, wewe kachukua tuzo juzi hapa.
Bunge hili la Dodoma.
Hajachukua tuzo juzi hapa. Kapewa na Kikwete, haujaona?
Jana akiwa na Ahmed Ally, lakini Ahmed pia akachukua.
Kachukua ipi? Kachukua ipi Ahmed Ally?
Hujaona?
Ipi?
Haujaona?
Amechukua ipi?
Haujaona?
Lugha fasaha.
Haujaona?
Ametumia lugha fasaha wapi?
Kila la heri.